Elimu oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi alitoa kauli hiyo wakati wa sherehe za kuwapongeza wanafunzi wa kidato cha sita waliofaulu vyema mitihani yao ya mwaka 2020, ufaulu utakaowawezesha kuendelea na masomo yao katika ngazi mbalimbali ya elimu ya juu, hafla iliyofanyika katika hoteli ya Verde Mtoni pembezoni ya mji ya Zanzibar. Amesema vijana ndio tegemeo kubwa la taifa, hivyo ni lazima mazingira yao ya kupata elimu kwa mujibu wa mategemeo ya fani tofauti yaendelezwe kwa nguvu zote ili kukidhi mahitaji husika yanayojitosheleza katika kuendesha nchi.
Kwa hiyo sina shaka kwamba wasomi mlioko hapa mtachagua vizuri fani za kuziendea huko mnapokwenda ili muweze kukidhi katika soko la ajira kwa mtazamo wa uchumi mpya. Ahadi yangu kwenu ni kwamba serikali itaweka mkazo katika elimu ya msingi hadi sekondari. Serikali itaweka mkazo katika vyuo vya ufundi kuendana na uchumi mpya tunaoutegemea.
Akitoa taarifa, mratibu wa elimu, ajira na mafunzo afisi kuu ya CCM Kisiwandui, ndugu Hamisi Salumu Abdi alisema kitengo hicho kimekuwa na utaratibu wa kuwapongeza vijana wanaomaliza masomo ya kidato cha sita na kufaulu vyema kwa takriban mwaka wa 4 sasa tokea mwaka 2017.
Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa tukupongeze kwa kuaminiwa na marais wote, Mzee Mkapa, Mzee Kikwete, Mzee Magufuli, na hasa kwa kukuchagua wewe kuwa waziri wa ulinzi kwa miaka 11. Hii ni kithibitisho tosha kwamba wewe unatosha na unaweza. Maana zamana ya waziri wa ulinzi hapewi mtu mzembe, hapewi mtu mvivu, hapewi mtu ambaye hajielewi. Kwa hiyo hongera sana, hongera sana, hongera sana.
Katika sherehe hizo, pamoja na mambo mengine, wasomi hao walipata semina ndogo iliyobeba dhana ya uzalendo, maisha ya chuo kikuu pamoja na msomi wa kimapinduzi na maendeleo ya taifa, zilizotolewa na wahadhiri Mheshimiwa Angelina Malimbeka, Dr. Harun wa Chuo Kikuu cha Taifa SUZA na mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmudi. Akitoa shukrani kwa niaba ya wanafunzi wenzake, mwanafunzi Abdulrahmani Abdalla wa Chuo cha Biashara Zanzibar aliyefanikiwa kupata daraja la kwanza akiwa mwanafunzi bora kwa mwaka huu Zanzibar, amesema mfumo wa elimu uliopo nchini ambao unapaswa kuimarishwa zaidi umemwezesha kila mtoto wa Zanzibar kupata taaluma kulingana na uwezo wake.
Wanafunzi wote, haya maneno wameniambia wanafunzi wenzangu wote, nakusudia ikifika tarehe 28 mwezi wa 10, basi hakuna kura yoyote ambayo itatoka nje ya Dr. Mwinyi. Yaani hiyo hakika. Nikwambie kitu tu kwamba tangu tunaanza kindergarten mpaka kidato cha sita hatujaona kiumbe yeyote skuli kutupa viandikwa, visomwa, walimu na majengo ya kusomea isipokuwa ni CCM peke yake. Kwa hiyo usiwe na shaka hili jambo la kukupa.
Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.